Karibu mtazamaji katika makala hii. Hapa ni mkoani Rukwa, ninayekuletea makala hii fupi inaitwa Wilbrod Sumia. Kubwa leo tunaozungumzia ni kwamba Tanzania imetokana na muunganiko wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na leo ni miaka 60, miongo sita tangu kuanzishwa kwa muungano huu ambao umezalisha nchi inayoitwa Tanzania. Karibu.
Kwanza najivunia kuwa Mtanzania. Nimekuwepo wakati wa uanzilishi wa muungano kati ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, wote marehemu. Mwenyezi Mungu awape faraja, wapumzike kwa amani. Muungano huu wa mwaka 1964 ni sasa miaka 60. Katika miaka hii 60 lazima tuseme sasa tunaamua kitu gani? Lazima tuseme sasa tunaamua au kwenda serikali moja. Mimi napendekeza kuona serikali moja tu ya muungano, kwamba tuwe na serikali ya muungano na ndiyo itakayokuwa afya zaidi.
Leo ndo maana tunajivunia amani ya nchi yetu kwa sababu ya muungano. Amani ya nchi yetu ni matokeo makubwa ya muungano wa nchi hizi zilizokuwa huru mbili, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwanza vijana, nataka kuwaasa vijana wenzangu, kwanza tuweze kufurahia muungano na kuunga mkono juhudi za viongozi wetu waasisi walioleta huu muungano, kwa sababu muungano ndo unatufanya leo tunapata maendeleo. Manake hakuna maendeleo bila amani. Kitu cha kwanza ni amani. Amani ikiwepo sehemu yoyote ndo kunakuwa na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo ninawaasa vijana wenzangu waweze kudumisha huu muungano ili tuweze kuwa na amani, tuendelee tena kukua kiuchumi katika hii nchi ya Tanzania.
Muungano umeleta, kwanza kabisa umetuletea amani. Naweza nikasema amani. Kwa sababu gani? Muungano umetutoa kwenye ile hali ya ubaguzi. Kwa sasa tunaimba wimbo mmoja. Kwa sasa umetuweka katika sehemu moja, tumekuwa Watanzania wote, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kujiletea kipato maeneo yoyote bila kuzuiliwa na mtu aina yoyote. Muungano umesababisha kila mtu amheshimu mwenzie pale alipo. Lakini pia muungano umetupa uwigo mpana. Leo hii nikitoka hapa nikienda Zanzibar, naenda kumkuta mtu wa kutoka hapa Rukwa, wa kutoka maeneo mbalimbali,